Maandamano, ilikuwa tarehe 25, tarehe 25 tulikuwa tunakumbuka fallen heroes, na kukumbuka si unaandamana. I wonder, mi nashangaa kwa nini watu wanasema eti hiyo kitu ilikuwa maandamano. Commercial activist, I want to address you, Shakila, Anifa, my friend, President William Ruto, usipoarrest hawa bloggers hawa, if you are not going to pull down this account of these stupid people, hawa watu ambao wana incite Wakenya. Mimi nasemanga Ruto must go, lakini nasema must go because sioni development. Tunataka accountability. Pesa zinaibiwa, finance bill inapita hapa, pesa zinaporwa, lakini nyinyi mko hapa kutuambia justice na mnachoma law court, mnachoma law court na mnataka justice. Shame on you people. Shame on you people. Wale watu ambao mlichoma power.
One term.
Peleka upuzi nyumbani.
Sema one term, tunasema one term.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat na tunaongelea vitu muhimu sana,
Kasongo aende nyumbani. Kina ngopi imeamua ni Kasongo.
na wale watu ambao tuko hapa, watu wengi, sisi ni watu wazima, hatuhitaji kupiga kelele tunapoongelea issues za taifa. Mimi nataka kureact, sioni mtu yeyote ambaye anaongelea the rogue officers ambao wako katika among police. Kuna askari wa hatari security alipigwa risasi, sijasikia mtu yeyote akiongelea.
Kwa Stima Sacco pale.
Pale Stima Sacco, the guy alikuwa kwa assignment yake akakuwa shoot na akakufa on the spot. Nobody is talking about it. Hakuna mtu nasikia akisema Kanja must go, Murkomen must go, ama these people must answer Kenyans. These rogue officers ni akina nani ambayo waliingia katikati ya maofisa na wakaua mtu innocent? It is very sad. At the same time, mimi nataka niwaulize Wakenya, unajua tunapenda kusema Ruto must go one term, tunafurahia, lakini hatu address the real issues. Wafanyibiashara, the business community wameenda hasara ya more than 300 million. Nobody is speaking about it. Murkomen anatuambia shoot to kill. Mimi niliwaambia huyu Murkomen anastahili kuresign. We need somebody with brains a lead your docket. Hata huyu Raymond Omollo ni afadhali apandishwe cheo, apewe hiyo docket, kwa sababu hauwezi sema shoot to kill na polisi wametrain kuarrest before killing. Killing is the si option hata. Killing is not option. Mimi Murkomen bana, tumia akili. Mheshimiwa, use your brain. Wewe ndio unaharibia William Samoei Ruto jina hapa kwa ground. Mimi nasikia venye watu wanaongea saizi, watu wanasema kusema ukweli, hatuhitaji maandamano, na kama kuna maandamano next, yule mtu ambaye ata forward akiuliza polisi kwamba tunataka kuandamana, we must introduce a policy in our constitution. Tuweke pale policy, tuweke pale sheria. Wewe mtu ambaye unaitisha maandamano, in case of anything you will be answerable. Kama ni Boniface Mwangi na mimi saizi Oscar Kiplagat hapa, I want Boniface Mwangi to be arrested. I want Nyakundi to be arrested. Mavi Kaogo should be arrested. Okayo should be arrested because of inciting of these young people. My friend, tuambiane ukweli, speaker. Simama na msimamo, wacha kukasirika. Hii nchi ikichomeka, utaenda hasara, ndaenda hasara, mama yako ataenda hasara, my mother ataenda hasara. Hii nchi ni yetu sisi wote, tuache ujinga bwana. Hatuwezi choma nchi juu ya siasa ya Wamunyoro, ati siasa ya Matiang'i, siasa ya Ruto. We need country, my friend. Tunahitaji taifa. Wacheni upuzi. Mimi nawaambia vijana wenzangu Gen Z, Gen Z tarehe 25 haikuwa maandamano, ilikuwa tarehe 25, tarehe 25 tulikuwa tunakumbuka fallen heroes, na kukumbuka si unaandamana.
Ilikuwa bemboli.
I wonder, mi nashangaa kwa nini watu wanasema eti hiyo kitu ilikuwa maandamano. Commercial activist, I want to address you, Shakila, Anifa, my friend, President William Ruto, usipoarrest hawa bloggers hawa, If you are not going to pull down this account of these stupid people, hao watu ambao wana incite wa Kenya. Mimi nasemanga Ruto must go, lakini nasema must go because sioni development. Tunataka accountability. Pesa zinaibiwa, finance bill inapita hapa, pesa zinaporwa, lakini nyinyi mko hapa kutuambia justice na mnachoma law court, mnachoma law court na mnataka justice. Shame on you people. Shame on you people. Wale watu ambao mlichoma police station mnastahili kupigwa risasi vile Murkomen anaongea. Yes. Yes.
Unakapa risasi tena unarudi.
Sikia. Mimi nimesema hivi. Sikia. Police station is different na
Order members, order, order. Order, order. Order, order, order. Sawa. Order! Order. Kaa mbali. Order members, order, order. Order, ya, naongea hapa. Order members. Order members. Hey, Ochi. Ochi. Wewe. Wewe. Nyamaza kwanza, hebu toka kama unapiga kelele, nyamaza.
Malizeni kelele ndio niongee.
Bunge power. Haya, malizia.
Unajua, listen.
Malizia. Order members.
Order.
Haya, endelea, endelea.
Unajua nyinyi wa Kenya, order, you must be serious.
Malizia. Malizia, malizia.
Lazima mkuwe serious. Hauwezi ingia. Wanyamaza, siwezi ongea, wasiongee. They must keep quiet before I talk. Siwezi bishana na wao.
Order members, hey. Nyamaza. Wewe, nyamaza hapo. Haya, malizia please kwa 1 minute tafadhali.
Waache kelele. Unajua hii watu mmebembeleza.
Kelele hawatamaliza kama juu uko na double speaking.
Kenya, sikiza. Mimi nimesema hivi. Mimi nimesema hivi na narudia tena. Haiwezekani uingie police station, uchome police station, alafu uachiliwe.
Sawa.
It is unlawful. Hauwezi choma police station, hauwezi vaa uniform ya polisi, umevaa rank ya sergeant ya inspector, alafu uachiliwe, my friend.
Sawa.
Tusicheze na hii nchi.
Sawa, sawa, imetosha.
Lazima security to announce venye iko.
Haya.
Hauwezi vaa nguo ya polisi alafu unachekacheka hapa TikTok.
Sawa.
To separate content creation na politics.
Sawa.
I want to address this, Mr. Speaker.
Maliza, maliza tafadhali. Watu ni wengi.
Nikimaliza, nataka kuambia the likes ya kina Wamugodhe wa separate between politics and content creation. Hii siasa haitaki ujinga hii yenyewe yenye mnatumia.
Haya, sawa.
Hii nchi haiwezi chomeka juu yenu. Upuzi, upuzi hakuna.
Sawa.
Hata kama nasema one term, ikifika kwa vitu serious, my friend, lazima tusimame na nchi.
Haya, sawa. Umesema. Sawa. Sawa. Sawa.
I stand and I will protect the presidency.
Sawa.
Lazima tu protect the presidency.
It's okay.
Wacheni upuzi bwana.
Haya, okay. Order members. Order members. Sawa.